Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano ikiwa ni njia ya kuwaenzi mashujaa waliopigania uhuru wa Tanzania ili kuendelea kudumisha tunu ya taifa. Mwandishi wetu Fredi Cheti ametuandalia taarifa kamili.
Rais Samia ameyasema hayo katika hotuba yake kwenye maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa yaliyofanyika leo katika viunga vya Mashujaa jijini Dodoma.
Tunakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu hawa waliojitoa muhanga wakitetea na kulinda uhuru na uhai au uhai wetu pamoja na heshima ya taifa na bara la Afrika. Maadhimisho haya si kwa waliopoteza roho zao tu, lakini pia wale waliopata ulemavu wa maisha na waliotoa michango aina mbalimbali kwa njia moja au nyingine. Kwa hali hiyo, Watanzania hatuwezi kusahau mchango mkubwa wa uhai, mali na hali uliotolewa na mashujaa hao. Kwa kutambua kazi kubwa ya ukombozi iliyofanywa na mashujaa hao, hatuna budi kuendelea kuwaenzi na kuendelea kuenzi tunu za taifa kwa kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano wetu.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amesisitiza kuwa makao makuu ya nchi yataendelea kuwa katika jiji la Dodoma, ikiwa ni sehemu ya kuenzi maono ya mwasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwaka 2016, wakati wa maadhimisho haya, hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi uamuzi wa kishujaa wa kuhamia Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuendeleza uamuzi ule kama njia mojawapo ya kuenzi maono ya shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Na katika hili naomba mniruhusu nirudie wito wa hayati Dr. Magufuli kwamba makao makuu ya taifa hili la Tanzania ni hapa jijini Dodoma na hakuna kurudi nyuma.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mashujaa wa Tanzania, Tanzania Legends, waliopigana vita ya pili ya dunia, Mzee Omar Muhando akiwa na umri wa miaka 102, anaelezea utofauti wa maisha ya zamani na ya hivi sasa.
Wa zamani na sasa ni tofauti. Hivi sasa wabishi wengine hawasikii, wengine masikio madogo. Mungu alinde, wakumbuke nchi yao, wajenge nchi yao, wajenge taifa lao inshallah.
Tanzania huadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha yao wakiutetea na kuupigania na kuulinda uhuru wa Tanzania kila ifikapo Julai 25 ya kila mwaka. Siku hii ya kuwakumbuka mashujaa huambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo dua na sala maalumu ya kuwaombea mashujaa hao. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.